Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa siku nzuri, mshukuru Bwana kwa siku nzuri, mwambie asante. Mwambie asante Bwana aliyekuwezesha kufika nyumbani mwake. Ni siku nzuri, ni siku nzuri, ni siku ambayo Bwana anakwenda kushuka mwenyewe. Bwana anaenda kukuonyesha muujiza wake mwenyewe. Mungu mwenyewe yuko mahali hapa kukuhudumia. Mshukuru Mungu aliyekulinda wiki nzima hata mpaka leo. Wewe ni nani? Mimi ni nani ambaye Mungu ametukutanisha tena siku ya leo? Ni yeye pekee Bwana, ni kwa ajili ya ukuu na utukufu wake. Mshukuru Bwana Baba yetu na Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo Bwana umetufikisha nyumbani mwako, lakini Baba, tuko mbele yako kwa mioyo iliyoboeka. Baba, tunaomba utakaso, tunakusihi kwa rehema yako iliyokuu Bwana ukatutakase, tutakase Bwana, tusamehe dhambi zetu. Kila mmoja aingie aombe utakaso. Tusamehe Baba, tumekutenda dhambi Bwana wetu. Baba, tumetenda dhambi, hakika tumejiona ni sisi, lakini kumbe sio sisi Bwana, kumbe ni nguvu zako. Hakika hapa tulipokuwa tumeona Baba ni kwa akili zetu na nguvu zetu, lakini kumbe ni wewe Bwana. Ulifanya haya yote kwetu ili jina lako liweze kuonekana, ili ukuu wako uweze kuonekana. Asante e Bwana, asante Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo. Asante kwa sababu kiti chako ni kiti chako Bwana, sisubutu hata kukusogelea, lakini kwa huruma Bwana ulitupenda kwanza, katika jina la Yesu Kristo Bwana mwokozi wetu, amen. Mpigie Bwana makofi. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mpigie Bwana makofi. Praise. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana kwa kazi njema iliyobarikika. Mungu awabariki sana. Karibu tusikie Bwana anataka kusema nini na sisi. Samueli wa kwanza 17:45 mpaka 46. Lakini kwanza ni wasalimu wote katika jina la Yesu. Jesus, Jesus. Na wale waliokuwa sehemu mbalimbali duniani nje ya mahali hapa, ninawasalimu wote Jesus. Mungu awabariki sana popote mlipo sehemu mbalimbali katika pembe za dunia. Karibu sana tumsikilize Bwana anataka kusema nini na sisi hapo ulipo mahali unapotufuatilia. Mungu awabariki sana mnapoenda kumsikiliza. Roho Mtakatifu atakwenda kutufundisha zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Alhamisi tulijifunza somo zuri, lakini mimi naona kwamba lilikuwa ni somo zito sana, lililohoji unathamini nini zaidi ya vitu vyote. Waliokuweko siku ya Jumamosi wanipungie siku ya Alhamisi. Mungu awabariki sana. Mliona unathamini nini zaidi ya vitu vyote, lakini tukajifunza jinsi ya kuweka hazina wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe sana. Tuliona ubora wa kuweka hazina mbinguni, lakini Jumapili ya leo ni Jumapili pekee tunaoenda kwenda mbele zaidi kwa somo kubwa. Ni somo ambalo linakwenda kutujenga imani yetu, hasa tunapokuwa katika ibada hii ya leo ambayo ni ibada ya kipekee sana, ni ibada nzuri sana. Tunakwenda kujifunza tofauti kati ya nguvu za binadamu na mamlaka ya kiungu. Bwana asifiwe sana. Mmeshakuwa tulivu jamani? Mna utulivu eh? Mungu awabariki sana. Tunakwenda kuangalia kati ya nguvu za kibinadamu na ile mamlaka ya nini? Na ile mamlaka ya kiungu, eh? Au imani kubwa sana sana sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hii somo nakwenda kupita ni kwa haraka zaidi kabla ambapo sijaachia madhabahu kwa ajili ya somo kuu ambalo ni somo zuri sana la kujazwa Roho Mtakatifu na nini? Na uponyaji. Kwa hiyo kabla sijaachia, nitataka tupite katika njia kuangalia silaha kubwa za kumkabili adui. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Silaha kubwa za kumkabili nani? Adui. Pale tutakapoenda kupata zile nguvu za Roho Mtakatifu, lakini kubwa zaidi pamoja na kupokea uponyaji, ili uweze kutunza nini? Huo uponyaji wako. Bwana asifiwe sana. Lakini tutakwenda kuangalia kisa ambacho tunakifahamu, ambacho mara kwa mara tunafahamu. Nilivyosoma ile neno la utangulizi, kuna mtu ameweza kujua hicho kisa? Eh?
Nilisema Warumi ngapi? Au ulikuwa bado hatujawa na utulivu? Warumi nilisema Samueli wa kwanza 17:45 mpaka 46. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hichi ni kisa cha tunachokifahamu sana, au ni hadithi ambayo wengi wetu tunafanyaje? Wengi wetu tunaifahamu. Ni hadithi ya nani? Hadithi ya Goliath na Daudi, au Daudi na nani? Na Goliath. Ni kitu ambacho ni visa ambavyo wengi tunavifahamu, lakini ningependa nikupitishe kwanza kuweza kuwajua hawa katika Biblia. Lakini mara nyingi tunaposoma hadithi ya huyu kijana mdogo ambaye, make Daudi wakati huo alikuwa kijana mdogo, si ndio? Ambaye aliweza kushinda nini? Kushinda jitu kubwa sana, eh? Kwa hiyo tukichambua haya maandiko tutakugundua kwamba Daudi aliyeweza kushinda jitu kubwa, vile havikuwa vita vya kawaida tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Vilikuwa ni vita vya nini? Vita vya nini? Jamani, watu wa hema la makimbilio mnanisikitisha jamani. Kanisa linafundisha mambo ya kiroho na mnayo vita vya kiroho. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Vilikuwa ni vita vya nini? Vilikuwa ni vita vya kiroho. Kwa hiyo tofauti ya Daudi na Goliati haikuwa tu katika labda urefu wa Goliati, Bwana asifiwe sana, au silaha ambazo Goliati alizokuwa amebeba. Chanzo, Goliati alikuwa ni mtu mkubwa sana, ni mtu aliyekuwa na silaha za nini? Za chuma. Tusome Biblia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alikuwa na silaha za nini? Za chuma. Yaani sasa hivi alikuwa na zile missile, ingekuwa ni sasa hivi zile missile ambazo ni nini? Ni hizi silaha tunasikia kama AK nini, AK-47, wale watu ambao kidogo wamepita jeshini, achana na hizi SMG zinazotumika huko. Kuna zile AK-47 au yale mamissile makubwa makubwa. Bwana asifiwe sana. Ndio vitu ambavyo alikuwa navyo, lakini yeye alitumaini katika vitu. Lakini tulikuwa tuna kijana mdogo sana ambaye yeye alikuwa wa tofauti. Yeye alimtumaini nini? Alimtumaini Mungu. Bwana asifiwe sana. Yeye alimtumaini Mungu zaidi zaidi kabisa kabisa. Hakuangalia kwamba yule Daudi, hakuangalia kwamba yule Goliathi yukoje, lakini yeye alimtumainia Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa twende hapo nilikuwa nakupa introduction, lakini tutarudi tena pale tunapoenda kuingia katika kiini cha somo letu. Goliati ni nini katika maisha ya leo? Bwana asifiwe sana. Tunakwenda kumwangalia Goliati wako ni nini au ni nani katika maisha yako ya leo. Na katika jina la Yesu, huyo Goliati utaondoka naye mahali hapa siku ya leo. Goliati utamwacha hapa madhabahuni akisulubiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kabla tujasoma neno letu, tuelewe jambo hili. Goliati hakuwa mwanadamu tu. Ilikuwa ni ishara ya nini? Ni ishara ya imani ya upotovu. Bwana asifiwe sana. Si kwamba alikuwa mwanadamu tu, lakini ilikuwa pia ni ishara. Alikuwa anawasilisha ile nembo ya upotovu ambayo ni vitisho na vikwazo vikubwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ambazo vilikuwa vinajaribu kufanya watu wasifike kwenye ahadi za nani? Ahadi za Mungu. Alikuwa anajaribu kuhakikisha kwamba watu hawafiki, au wana wa Israeli wakati ule hawafiki kwenye nini? Kwenye kumjua Mungu, au hawafiki kumtumikia Mungu wao vizuri kabisa kabisa. Kwa hiyo Goliati alikuwa akisimama mbele ya jeshi la Israeli, mbele ya jeshi la Israeli akiwatukana, amen, akiwatisha, akijivunia nguvu zake za kimwili na zile silaha zake za chuma, kwa sababu alikuwa anajiona kwamba yeye ana mamlaka. Kwa hiyo alikuwa akisimama mbele ya lile jeshi. Lakini kwa mbele tutakwenda kuona kwamba si kwamba alikuwa anatukana tu lile jeshi, bali alikuwa akimtukana nani? Mungu wa Israeli, Mungu wa majeshi, Mungu ambaye tunamtumikia leo. Kwa hiyo unapomruhusu mtu akachezea wokovu wako, ujue kabisa kwamba huyo mtu anachezea nini? Anachezea Mungu wako au anamtukana Mungu wako. Lakini katika maisha ya leo, hasa unapoishi Katika mifumo mingi ambayo tunaiendea hapa duniani inayotisha. Goliati anaweza kuwa huo ugonjwa wako ulioshindikana, hayo matatizo yangu na magonjwa yangu yaliyoshindikana, hizo shida zako zilizoshindikana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hitaji lako hilo ambalo umepambana nalo mara kwa mara imeshindikana, labda umaskini wa kutupwa, hofu ya maisha ya kesho, changamoto, au kwa wale wenzetu waliokuwa nje ya mipaka ya Tanzania, wale waliokuwa ughaibuni au waliokuwa nchi za Ulaya, wanapambana sana. Unaweza kuta sorry, wakaishi vizuri, maisha yakaenda yakaenda, lakini ghafla wanakuja kukutana na matatizo ya vibali, matatizo ya working permits, wanaambiwa sijui hiki hakiko sawa, mara unahitaji kurudishwa kwenu, mara leo ameingia rais mwingine amekuja na mifumo yake akasema sitaki wageni katika nchi yangu. Watu wanaingia kwenye maombi. Ndio maana unaweza ukaona kwamba mfano nchi kama Marekani, rais anaweza akaingia na hiki na hiki na hiki akatangaza hivi, kama kipindi cha juzi juzi hapa alikuwa amesema kuna nchi ambazo ameziwekea vikwazo kabisa kabisa, sitaki waingie wapi? Waingie Marekani. Lakini hapo hapo utakuta kuna Watanzania ambao wanahitaji kwenda, walisha apply, wanawaza kwenda Marekani, wanawaza kwenda kusoma katika sehemu mbalimbali ambazo ile nchi. Sasa huyo ni Goliath, si ndio eh? Amesimama. Kwa hiyo watu wanaingia kwenye maombi na kupangua vitu kama hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa tutakapoenda kuchambua neno letu, kabla hatujasoma hii mistari, tunaona mambo makuu mawili yanayotofautisha nguvu ya mwanadamu na mamlaka ya nani? Na mamlaka ya Mungu. Tutaenda kuangalia hayo mambo. Bwana asifiwe sana. Tofauti ya silaha, nguvu ya mwonekano dhidi ya nguvu ya roho. Tuko pamoja eh? Goliati kama nilivyosema, alikuwa anawakilisha kitu ambacho mwanadamu anategemea ili kushinda, nguvu za mwili, si ndio eh? Nguvu za mwili au silaha za kisasa kama nilivyosema pale moto, au ule uzoefu wake. Lakini alivyokuwa akisimama kutokana na kutegemea hizo, na kutegemea nini? Na kutegemea hizo silaha. Sasa tusikie, manake yani ni kama vile mtu sasa hivi amekuja pale, mkaona ni mtu wa kutisha au tukaona ni mtu wa kutisha, si ndio eh? Akasimama akaanza kumtukana Mungu wako, kwa sababu yule mtu ana mwili mkubwa, yuko vizuri, ana silaha za nini, za kila aina. Lakini Daudi anamwambiaje yule Mfilisti? Anamwambia wewe. Alafu sasa hebu pata picha, yule mtu alikuwa ni mtu mkubwa, ni mtu wanasema alikuwa mrefu ambaye mpaka sasa hivi duniani hajawahi kutokea eh? Alafu amevaa yale mavazi ya nini? Ya chuma. Si tunasoma Biblia. Hebu pata picha ya mtu wa namna hiyo. Kwanza hivi hapa kuna mtu mrefu eh? Unajua watu warefu wanakuwa na madharau sana eh? Eh? Watu warefu wanakuwa na madharau sana eh? Hamna mtu mrefu hapa, nyinyi hamjakutana na watu warefu bwana eh? Yaani mtu mrefu anaweza kaingia hapa Yaani anawaona ninyi wote sijui nini. Sasa hebu fikiria sasa, yule jamaa wakati anasema ninyi ni nani ninyi eh? Wachaga kuna kitu anasemaga kichoworeiwe eh? Una nini wewe eh? Yaani Mchaga akishakwambia hivyo, yani jua amekudharau sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe, amen. Kwa sasa Goliati alikuwa sasa, pata picha ya namna hiyo, alafu pata picha ya Daudi. Daudi anamwambiaje? Wewe unanijia mimi kwa upanga na mkuki. Make Goliati vile vitu alikuwa amefanyaje? Amevibeba. Unanijia mimi kwa upanga na mkuki, na unanijia mimi hapa kwa upanga na mkuki, na anarudia tena na upanga wa kurusha, bali ase hapa ndo Goliati sasa alishindwa kuelewa, kakaangalia kaka jamaa, akasema kaka jamaa hata kwenye mkono akaenei bali mimi ninakujia wewe Kwa jina la Bwana wa majeshi. Mungu wa majeshi ya Israeli, ambaye Mungu wa majeshi ya Israeli ambaye nini? Naweza kunijibu hapo? Bwana asifiwe sana. Ambaye wewe umemtukana. Hongera sana mtumishi wa Bwana. Yaani huyo uliyomtukana mimi nakujia kwa jina lake. Yaani unamtukana mtu alafu yule anamwambia sasa mimi nakuja kwa nguvu za huyo unayemtukana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Goliati alitegemea kile alichokuwa nacho mkononi, lakini Daudi yeye alitegemea au alimtegemea yeye aliyempa nguvu mkononi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Goliath alitegemea alichokuwa nacho. Sasa naomba upate hivi vitu viwili hapa. Sijui leo naomba upate tofauti yake nini kiroho. Yeye Daudi, yeye nani Goliati alitegemea alichokuwa nacho. Alichokuwa nacho. Lakini Daudi alitegemea nini? Daudi alitegemea nini? Alichokuwa nacho mkononi, lakini alichopewa na nani? Na Mungu. Yaani kwa lugha nyingine, kama utakumbuka somo lililopita, Goliati alitegemea vile alivyovitafuta yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Zile silaha ambazo yeye mwenyewe amefanyaje? Amezitengeneza, amezitafuta kwa nguvu zake na kwa akili yake. Lakini Daudi yeye anategemea Mungu anasema nini. Mungu anasema nini juu ya huyu mtu anayefanyaje? Anaye kutukana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Umeona tofauti hapo? Yule anategemea alichokuwa nacho, lakini yule anategemea kile Mungu alichompa. Anategemea kile Mungu alichompa nini mkononi. Kwa hiyo hapo tunasema kwamba Daudi anasema hivi, hatutafuti upanga wa kibinadamu ili kushinda matatizo yetu ya namna yoyote ya kimataifa au ya kawaida. Tunatafuta ule upanga ambao tunatafuta kile tulichopewa na Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kile ambacho Mungu ametupa mkononi tunatafuta kwa mamlaka ya jina la nani? Ya jina la Yesu, ambalo ndilo jina linalokwenda kukupa ushindi siku ya leo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndilo jina leo linaloenda kumwangusha huyo Goliati wako, ambaye Goliati wako huyo umetembea naye miaka mingi, anaondoka anarudi, anaondoka anarudi. Bwana asifiwe sana. Lakini leo taka tutengeneze njia hapa ambapo unaenda kumwacha yule Goliath. Yule Goliath wako. Lakini ni nini ninachotaka twende kuliangalia? Lengo la ushindi. Lengo la ushindi la Daudi lilikuwa ni nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna mtu anajua lengo la ushindi la Daudi lilikuwa ni nini? Kufanyaje? Sawa, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini pia watu wengi wanadhani kwamba Daudi alitaka ushindi. Kuna mtu amejibu vizuri. Daudi, wanadhani kwamba Daudi alitaka ushindi ili aweze kujisifu yeye mwenyewe. Lakini ndiye maana Daudi alimwambia wewe unanijia na hizo silaha zako, lakini mimi nakujia kwa jina la nani? La Bwana. Kwa hiyo Daudi yeye alichokiangalia, aliangalia ule ushindi kama kitu ambacho cha kumuinua nani? Mungu. Daudi alitaka ule ushindi mbele ya mataifa ili Mungu aweze kufanyaje? Kuinuliwa. Hiyo mnaweza kukuta, maana ina maana kwamba katika ule mstari wa 46 Daudi anasemaje? Mstari wa 46, ngoja nisome tu. Leo Bwana atakukabidhi mikononi mwangu na watu wote watajua kuwa kuna Mungu katika Israeli. Yaani hakumwambia nitakuua. Bwana asifiwe sana. Hakumwambia leo nitakupiga. Hakumwambia leo nitakuaibisha. Alimwambia leo Bwana atakukabidhi mkononi mwangu. Yaani Daudi alijua kabisa kile anachokitegemea sio nini? Sio nguvu zake.
Bali ni Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana kasema tuna somo la imani ambapo leo tunakwenda kuliona vizuri. Daudi anajua kabisa imani yake na ushindi huu unamhitaji nani? Unamhitaji Mungu. Kama vile huo ugonjwa wako, hilo tatizo lako, chochote kile ulicho nacho, ujue kabisa kinamhitaji Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wala nabii au mama yetu anapokwenda kukuombea hapa, haombi ili yeye ajisifu au watu wamsifie. Anataka maombi haya ili Mungu wa hema la makimbilio, ili Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo tujue kwamba yupo, dunia ijue kwamba huyu Mungu yupo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Watu wajue kabisa kwamba Mungu huyu Mungu yupo. Kwa hiyo Daudi hakufanya hivyo ili watu wamuone yeye, hapana. Alikasirika kwa yule aliyekuwa akimdharau Mungu wa nini? Mungu wa kweli. Kwa hiyo unapokuta mtu anamdharau au anamdharau Mungu wako, ni lazima uwe na hasira ya kumwambia Mungu, kwa nini huyu mtu na akufanyie hivi au atende hivi? Nataka leo umweke mkononi mwangu. Huo ugonjwa leo Mungu anaenda kuumalizia mkononi mwako. Matatizo hayo Mungu leo anaenda kuyamalizia wapi? Mkononi mwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini tuna mambo matatu ya kushikilia, inaomba uyaandike. Mambo matatu. Usitazame ukubwa wa Goliati, tazama ukubwa wa Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Goliati alikuwa mkubwa kimuonekano, lakini Mungu wetu ni mkubwa zaidi kimfumo. Kimuonekano Goliati anafanyaje? Anatisha, lakini Mungu wetu kimfumo ni mkubwa zaidi. Usitazame ukubwa wa Goliati, tazama ukubwa wa nani? Ukubwa wa Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema namba kingine, silaha yako ni jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Silaha yako yote ni nani? Ni jina la Yesu. Kama Daudi alivyotumia jina la Bwana. Daudi alitumia jina la nani? La Bwana. Sisi leo tunatumia jina la Yesu Kristo. Hakuna nguvu ya giza inayoweza kusimama mbele ya hili jina la Yesu. Yaani iwe ni wewe mwenyewe unataka, lakini hiyo nguvu ya giza inayokushika, inayokusumbua haiwezi kusimama kabisa mbele ya nani? Mbele ya jina la nani? Mbele ya jina la Yesu. Ni sisi wenyewe au ni wewe mwenyewe unafanyaje? Unataka. Kwa sababu haya mambo yapo na tumeelezwa siku zote, tumefundishwa siku zote. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo silaha yako ni jina la Yesu. Ushindi ni wa nani? Ushindi ni wa nani? Ushindi ni wa Bwana. Daudi hakusema nitakuua, kama nilivyotangulia kusema hapo awali. Daudi hakusema nini? Nitakuua. Alisema Bwana atakukabidhi mkononi mwangu. Yaani huambii huo ugonjwa leo, huo ugonjwa utanitambua, hayo matatizo wewe leo utanitambua. Hapana, unauambia huo ugonjwa leo Bwana anayaweka mkononi mwangu na yashusha chini na yakanyaga katika jina la Yesu, kwamba wewe hutaondoka nayo mahali hapa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mkubwa, Mungu wetu ni mzuri. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo Daudi alijua ushindi unatokana na neema ya Mungu, si kwa nguvu zako. Ndio maana kwamba unapopata uponyaji, ukijisahau ule uponyaji uliopata, ukajua kwamba ni kwa nguvu zako, ndio maana yale matatizo yanarudi kwa sababu unamsahau aliyekuwezesha, unamsahau aliyekufanya leo ukasimama tena. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo usimsahau Bwana Mungu wako ambaye yeye ndiye aliyekufanyaje, ndiye aliyekuponya au aliyekutoa Misri. Goliati wako huyo ataondoka ikiwa utaendelea kusimama na Mungu, kujua kwamba si nguvu zako. Kujua nini? Si nguvu zako. Lakini tunamwangalia Daudi kama kivuli cha Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Unajua kuna saa shetani anatuhamishaga mawazo yetu. Mimi naangaliaga watu hapa, naona kuna saa shetani kabisa anaweza akakuhamisha, unaona mtu yupo lakini kumbe hayupo. Bwana, sema si mimi katika jina la Yesu. Sema ni wewe umesema si mimi katika jina la Yesu. Amen. Na iwe hivyo katika jina la Yesu. Lakini tunamwangalia Daudi kama kivuli cha Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Yaani nasema si, yani sifundishi hapa kwamba ni hadithi ya Daudi peke yake, hapana, au kijana ambaye alikuwa mchungaji. Nafundisha imani halisi ya Daudi. Alikuwa kama kivuli au type ya nani? Ya Yesu Kristo. Daudi kama alivyokuja miongoni mwa watu, kwa sababu Daudi alikuwa miongoni mwa watu, si ndio? Katika nchi yake au pale mahali alipoweko, na akaja akawakomboa wale watu wake kutoka katika adui aliyefanyaje? Adui aliyeonekana, adui aliyekuwa akiwatisha, adui aliyekuwa akimuona. Yaani kukomboa kutoka katika hayo maradhi ambayo leo yanakutisha, ambao kila ukiamka unajiona hivi, unajiona hivi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo nasema Daudi alikuja katika muonekano huo. Kwa nini tunasema ni kivuli cha Yesu? Yesu Kristo alikuja miongoni mwetu, lakini yeye alikuja akamshinda adui mkubwa zaidi. Kama vile Daudi alivyoishi na watu wake, si ndio? Na Yesu alikuja katika ile hali ya kibinadamu, si aliishi na watu wake? Si walikuwa wanasema ise? Hivi si kuna watu ambao walichongewa kabati na Yesu jamani? Uongo kweli? Si alikuwa seremala? Sasa hapo unaogopa kujibu. Mtu anasema, nitaonekana namzalilisha Yesu. Hapana, Yesu alikuwa seremala, si ndio? Mtoto wa nani? Ehe, babake alikuwa anaitwa nani? Lakini ukija kusoma ni babake, lakini si baba yake. Alikuwa seremala. Alikuwa anaitwa nani? Yohana? Yusufu. Hongera sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu naye alikuwa miongoni mwetu. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo nasema Daudi alikuwa kivuli, kama jinsi ambavyo Daudi aliweza kuokoa watu walioishi nao, na Yesu alikuja naye akatuokoa miongoni mwa adui mkubwa. Adui ambaye Yesu alikuja kututoa ni nani? Adui mkubwa ambaye Yesu alikuja kumshinda. Hata hilo dhambi na nini? Dhambi na uzinzi, Dhambi na mauti. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hongera sana. Dhambi na mauti ni adui mkubwa ambaye Yesu alikuja kumbatilisha, na wakati huo alikuwa akiishi nini? Miongoni mwetu. Kwa hiyo anasema huu ni ushindi wa imani dhidi ya nguvu ya giza. Hakuna Goliathi maishani mwako aliyekuwa mkubwa kuliko nini? Jina la Yesu. Hakuna ugonjwa ambao ni mkubwa kuliko jina la Yesu. Hakuna mchawi au uchawi mkubwa zaidi ya nini? Zaidi ya Yesu au zaidi ya jina la Yesu Kristo. Ni wewe mwenyewe na mimi tunaamua kuendekeza hivyo vitu, kwa sababu kila siku tunafunguliwa, lakini kila siku tunafungua milango ya nini? Yaani inakuwa kwamba, unajua kuna wakati namuuliza nabii, hivi tatizo linakuwa ni nini? Na mimi nashangaga kama ninyi, si ndio? Tatizo linakuwa ni nini? Lakini unakuta mtu anapofunguliwa bado side zote mbili anazifanyaje? Anazipenda. Anasema hichi kitu nilichokuwa nacho, nilikuwa nikimwangalia yule jamaa, kesho haamki. Hivi ngoja nijaribu, hivi bado kipo. Lakini nani tu, shetani anasema bado huyu ananipenda. Bado huyu anafanyaje? Bado huyu ananipenda, anataka kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa kwamba mtu anafunguliwa, lakini bado yale maisha bado anayaona ni nini? Anayaona ni mazuri kabisa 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 kabisa. Bado anaona yale maisha yanamtosha. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mambo yaliyompa Daudi ushindi. Ushindi wa Daudi dhidi ya Goliati.
Ulikuja kutokana na imani yake ambayo Mungu tayari alikuwa amekwisha kumjaribu. Naomba uelewe sana hapa. Yaani ule ushindi haukuja hivi hivi. Juzi tulisoma vizuri sana hilo somo. Ule ushindi ulikuja baada ya kwamba Mungu wacha tufanye hivi. Nabii alikuwa miongoni mwetu, si ndio? Si ndio mama? Alikuwa miongoni mwetu. Lakini hata mimi mwenyewe nilipata shida sana kuelewa, kama vile Yusufu alivyopata shida sana kuelewa sasa huyu mama itakuwaje? Hii kitu nachoelezwa hichi kitu kiko sawa kweli? Na mimi pia nilipata shida sana kuelewa kwamba huyu mtu sasa hivi ni nabii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Kwa hiyo alikuja kupata labda hiyo nguvu, hilo taji, baada ya kujaribiwa muda mrefu, kama vile ambavyo Daudi aliweza kushinda baada ya kufanyaje? Baada ya kuwa alikwisha kujaribiwa muda mrefu. Mkisoma hizi historia mtaona sana. Kwa hiyo haya ni mambo yaliyompelekea yeye ushindi. Moja, moyo kwa ajili ya Mungu ulisababisha kumtafuta Bwana uso wake wakati wote. Alikuwa akimtafuta Bwana wakati wote. Kwa hiyo ni moyo kwa ajili ya mbili, ari na kujali heshima ya Bwana. Alitambua kwamba Goliati anatukana majeshi ya Mungu, si mwanadamu. Hatukani majeshi ya nani? Ya mwanadamu. Anatukana majeshi ya Mungu. Kwa hiyo hiyo ari ya kujali heshima ya Mungu, sawa, ndio itakaofanya hayo maradhi yako yasirudi tena, ndio itakaofanya huo uchawi wasiweze kukuloga tena. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hiyo ndio itakayofanya uko kuzimu waweze kukuachia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ari ya namna hiyo. Kingine, ujasiri wa shuhuda zilizopita. Ujasiri wake ulitiwa nguvu na kumbukumbu ya nyakati alizomuona Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo wewe shuhuda hizi unazozitoa kuna mahali zinakupa kumbukumbu nzuri ya kufanyaje, ya kuto kujiamini wewe mwenyewe, ya kuto kufanyaje, kujiamini wewe mwenyewe, kujua kwamba aliyeyatenda haya ni Mungu, aliyekuvusha hapa ni Mungu. Ukiwa na shuhuda za namna hiyo, ukiwa unatambua na ukiwa unarudisha kumbukumbu kwamba hichi ninachokifanya, hili gitaa ninalopiga, hichi ninachokifanya ni Mungu. Hebu fikiria, yaani vidole namna hiyo mpaka vinatoa I say. Mungu awabariki sana. Yaani mnatakiwa mjue kwamba Mungu, yaani mimi siku moja nilisema hapa, yaani mimi sijui Mungu alininyima sauti ya kuimba, alininyima nini. Ningekuwa na sauti ya kuimba hapa, aseme ningefurahi sana. Nilisema jamani naweza kufundisha, kwa sababu unaweza kumfundisha mbwa mzee. Sijui ndio aliniambia, sijui ni nani, unaweza kufundisha mzee mbwa. Natania tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo yeye alimwamini Mungu kwa 100%. Kutokujiamini mwenyewe, alimwamini Mungu kwa 100%. Aliamini kwa 100% Mungu ndiye anayeweza kumshindia hili. Hilo tatizo lako ambayo yamkini uko leo hapa, amini kwamba 100% ni Mungu peke yake ndiye anayeweza kukushindia. Ni wewe mwenyewe ndio unayeliruhusu lirudi rudi. Yaani hiyo si ukweli? Kingine, Roho wa Mungu alimjia kwa nguvu. Mambo yasiyowezekana yanashindwa tukiwa na imani na kutegemea nguvu za Roho Mtakatifu ambaye leo tunaenda kujazwa mahali hapa katika jina la Yesu. Kila mmoja anaondoka na nguvu ya peke yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo zile nguvu za Roho Mtakatifu zilizomjia zikampa confidence kubwa. Bwana asifiwe sana. Lakini leo katika dunia ya leo tunaangalia silaha ya nini? Ya sadaka. Wakati ule alikamata inaitwa nini? Kombeo, eh? Alikamata nini? Komeo. Kombeo. Anasema kama vile Daudi alivyotumia jiwe la kombeo Kama silaha. Leo nataka nikwambie kitu kimoja, siri kubwa iliyokuwa hapo ambayo ni siri hii inaitwa international, ya kimataifa. Sadaka yako inaweza kutumiwa kama silaha aliyoitumia Daudi. Bwana asifiwe sana. Yaani hiyo sadaka yako itaweza ikawa kubwa kuliko ile silaha aliyoitumia nini? Daudi. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako kwa imani katika changamoto zinazokutisha, unaruhusu jiwe la kiroho linalopiga katika paji la uso la umasikini, la magonjwa, la hiyo sijui kutafuta vibali za hiyo nini, kila kitu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu lile jiwe tunaambiwa lilimpiga Goliati wapi? Kwenye nini? Kwenye paji la uso. Goliati akaanguka. Kwa hiyo silaha yako moja siku hizi za sasa ni sadaka yako, ambao moja tu inamaliza kabisa kabisa adui anapokuja na vitisho. Wewe jibu kwa sadaka yenye agano, nawe utaona jinsi Mungu atakavyomwangusha nani? Goliati wako. Jibu kwa sadaka moja, amen, yenye agano, sio hivi hivi tu, eh? Yenye nini? Yenye agano. Najua mimi nasemaga bwana, mimi ndio maana nataka nitafute pesa, yaani japo ninazo, lakini nataka nitafute zaidi na zaidi, kwa sababu hivi unajua, juzi hapa Nabisi alisema katikati ya wiki ya mji, poleni sana. Hivi unajua tajiri anaga maombi mengi, eh? Yaani tajiri hadi akija tajiri amekaa pale kwenye kiti, nabii akasema Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huu sijui ni mwezi wa ngapi, lakini sasa tulikuwa tunahitaji nini? Tulikuwa tunahitaji kodi, eh? Si ndio? Tulikuwa tunahitaji nini? Kodi. Shilingi ngapi baba? Jamaa anasema mtumishi, unasema miezi 6 hii ya mwaka huu mimi nitalipa. Anapiga mkono mfukoni, anatoa kwa imani. Unasikia? Alafu akitoka pale nje labda baada kama siku 3 asema da, nani unasikia? Yule jamaa aliyetoa ile nini hapa, asi alifika kuna mahali alipokuwa bwana gari yake sijui ikaangukiwa na aisi, jamani Mungu amponye, jamani Mungu amrehemu. Yaani sisi wenyewe hapa tuliokuwekwa hapa tunapeleka nini? Maombi. Yaani yeye anawaza hela si anayo, yeye anawaza kwenda kupeleka gari yake garage, lakini sisi tunakazana kumwombea kutokana na kile kitendo alichofanyaje, alichofanya. Matajiri wanaombewa eti, lakini sio wale matajiri wa zile hela sijui za kafara sijui, nasema matajiri wale wa zile hela za Mungu, si ndio? Hawahangaiki shakara barabara sijui nini, yale maombi, anasema nabii, yaani hata nabii akimwambia tu Mungu akubariki, inafika, kwa sababu ulimwengu wa roho ni nani yule? Ni Douglas au ni nani yule ambaye alikuwa anataka kufanyaje? Mtumishi wa Bwana. Nani yule ambaye alikuwa anaumwa? Alikuwa ni fundi wa kuchora, akasema Mungu kumbuka jinsi alivyokuwa anafanya. Anaitwa nani? Dorcas. Si unaona watu walimwombea, eh? Lakini yule alikuwa ni nani? Si alikuwa ni mtaifa tu, eh? Lakini vitu alivyokuwa akivifanya, eh? Kwa hiyo nasema tajiri mwenyewe, tajiri anaga maombi mengi. Yeye anafanya kwa vitendo, Mungu anasaini. Anafanya kwa vitendo, Mungu anasaini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Kwa hiyo tafuta pesa katika jina la Yesu. Kuna jamaa wangu mmoja ananiambiaga bana, jamaa sio sabuni ya kuoga. Eh? Wewe unaposema yani mimi yani napenda jamaa bana haina harufu. Umekosa hela. Eh? Umekosa nini? Eh? Unajua sasa, hebu fikiria swali moja. Ile jamaa imetengenezwa special kwa ajili ya kutoa uchafu kwenye nguo. Sasa wewe unakuja kuogea. Yaani unaweza kuwa na ngozi kama na mimi pia, lakini na mimi sijui natumia jamaa, sijui sijui nikajisifia ukakuta natumia jamaa. Unaona eh? Kwa hiyo bwana, yeye tafuta hela, jamaa sio sabuni ya kuoga au mbuni au kanga, sio sabuni ya kuoga. Ile ni sabuni ya kufua. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo bwana, utajiri ni mzuri. Sadaka yako inapiga Goliati mbali. Eh? Inapiga Goliati mbali. Wewe mwingine anakuambia, yaani mimi nihangaike hangaike kununua mafuta ya nini? Eh? Yale mafuta ya kupika nikinunua lita zangu 2 naweka kwenye kale kachupa kangu. Eh? Yaani mafuta ya kupika jamani. Eh? Eh?
Hayana. Kwa sababu ile sabuni ya kuoga kwanza imetengenezwa ina vitamin C. Si ndio? Unajua sasa tunafundishana mambo madogo madogo. Ina vitamin nini? C. Inasaidia mwili. Eh? Unaona? Alafu unajua kuna kuoga, unajua kuna wengine wanaoga, kuna wengine hawaogi. Unajua kuna wengine kila siku unajua mtu anaenda, ndio maana ile sabuni ukioga ile sasa ya kuoga, ukishajipaka mwili mzima inatakiwa kukaa kama dakika moja. Una relax, inaingia, inatoa vile vilele, vile viuchafu, inafungua vile vinyoleo. Sasa ile nini jamaa, na ile sijui kanga sijui buri, watoto 2000 hawajui kanga na mbuni. Bwana asifiwe sana. Sasa ile kanga na ile mbuni, si unaenda kuchubua mwili, Unasema hapa nimechubua ile sabuni uliyotumia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini ndugu zangu, leo hatuendi kupigana kwa nguvu zetu. Tunapokabiliana na majitu ya maisha, hatutazame ukubwa wa upanga wa adui, bali tunatazama ukubwa wa nani? Ukubwa wa Mungu. Hatumtazami yule adui. Kwa hiyo siri iliyompa Daudi ushindi ni kwamba Roho Mtakatifu alimjia kwa nini? Alimjia kwa nguvu. Huwezi kumwangusha Goliati wako ukiwa mtupu. Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili upate uponyaji na mamlaka kamili. Unahitaji nini? Nguvu za Roho Mtakatifu ili uweze kupata nini? Ili uweze kupata uponyaji. Na huu ndio wakati ambao sasa tunasema ni wakati mzuri ambao mioyo yetu sasa ina furaha, wakati pale tunapoendelea kumsubiri mtumishi wa Bwana, mama yetu nabii, leo anakuja kutupatia ule ushindi mkubwa kabisa wa kujazwa Roho Mtakatifu pamoja na nini? Na uponyaji. Roho Mtakatifu na uponyaji. Fungua moyo wako, jiweke tayari kabisa kabisa kwa ajili ya kupata hayo. Mungu akubariki sana. Simama kwa miguu yako. Baba yetu na Mungu wetu, Baba, tunasema asante. Asante Roho Mtakatifu kwa jinsi ambavyo Bwana umezungumza nasi. Baba, tunaliinua jina lako. Baba, tunakubariki. Asante kwa sababu neno lako hili Bwana linaenda kuumbika ndani yangu. Asante Bwana kwa sababu tangu leo Bwana, Goliati niliyekuwa nikimwona katika maisha yangu sitamwona tena. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, kila mwenye pumzi aseme amen.